Kama tulivyokuambia kwenye taarifa yetu iliyopita kuhusu ulinzi wa watu wenye ualbino, tutazungumza na kaimu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania, TAS, Abdillah Omary Abubakary. Karibu sana Abdillahi, tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye matangazo yetu, na umeiona taarifa ile na uzuri pia mmekuwa mkifuatilia haya matukio ambayo yanaendelea.
Asante ndugu, nimeiona.
Hali ikoje? Kwa sababu kuna wakati sauti zimepazwa kweli kweli, tukajua kwamba sasa hali iko shwari, lakini tunaona kuna matukio mengine ambayo yanajitokeza kama haya. Vipi, mmegundua nini kwenye jamii? Nini kinaendelea?
Asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabla sijaeleza tumegundua nini katika maeneo haya yanayotuzunguka, ni kuwashukuru wakazi wanaokaa jirani na Irene kwamba walijitokeza, kwa sababu kwa mujibu wa tukio lilivyotokea, lilitokea kama kwenye saa 5 hivi, lakini maaskari wakafika around saa 10 usiku.
Ndio.
Na hii inaweza tukasema kwamba ni changamoto ya ukubwa wa maeneo na mazingira ya ulinzi, lakini sisi watu wenye ualbino tunachoamini, walinzi wa kwanza wa kwetu ni jamii tunayoishi nayo, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Sasa katika hali ambayo umeisema kwamba kuna nini ambacho tunakiona kinatokea kwetu, kwetu watu wenye ualbino tunaona kama tunakuwa na matishio ambayo yanatunyima uhuru wa kuweza kujumuika ndani ya jamii, kushiriki na kushirikishwa ndani ya jamii.
Ndio.
Sasa katika kutafuta namna gani ya kuweza kufanya, cha kwanza kwa mujibu wa kuanzishwa kwa chama chetu, chama chetu kimeanzishwa kwa ajili ya utetezi na kujenga uelewa kwa jamii kuhusiana na watu wenye ualbino. Katika huu utetezi, cha kwanza tu ambacho tunakifanya ni kuielezea jamii sisi ni sehemu yao. Sisi hatutokani na dhana ambayo inayotokana na maelezo ndani ya jamii. Lakini katika kuhakikisha kwamba inawafikia elimu hii ya uelewa ni katika kuhakikisha kwamba sisi tunajumuika katika jamii. Nafikiri umemsikia dada Irene akieleza yeye ni mfanyakazi wa umma.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kuwa mfanyakazi wa umma ni kwamba hahudumii watu wenye ualbino, anaihudumia jamii ambayo inamzunguka. Katika kuihudumia ya jamii inayomzunguka, nia yetu ni kuondoa dhana potofu kwamba hawa watu si watu ambao wanaweza kujumuika ndani ya jamii. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba jamii ambavyo inavyotuona, tunapambana kuhakikisha kwamba tunabadilisha ule mtazamo wa jamii na uje katika mtazamo chanya ambao unatuwezesha nasi kushiriki.
Ndio. Aha, ukiangalia sasa imekuwa ni mambo ambayo yanakuwa ya msimu. Matukio haya yanakuwa ni kuna wakati yanatokea watu wakipaza sauti, na nyie vyama mkizungumza mnaona kama hali imekuwa shwari hivi, alafu baada ya muda kidogo unaona tena kama yanaibuka tena. Ilikuwa hivyo, unakumbuka miaka 2005, 2006, 2010 hapo inakuwa inakwenda kwa mtiririko huo. Sasa kuna wakati tunatamani kwamba sauti zinavyopazwa kama ilivyotokea kwa tukio la Simwe kwamba sasa ingekuwa ndio mwisho. Hatuoni tena kwamba watu wenye ualbino wanaishi katika mazingira ambayo ni ya wasiwasi. Shida ni nini? Kwa nini baada ya muda ni kama yanaibuka tena, ni kama jamii inajisahau hivi?
Naweza nikazungumzia shida ambayo inayojitokeza, bado jamii na mtazamo potofu. Lakini hata katika huu mtazamo potofu tunasema yanatokea kwa wakati, lakini hasa zaidi yanatokea kwenye maeneo fulani. Kwa mfano, hasa hasa yanatokea kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Na tunachoamini mikoa ya kanda ya Ziwa, tunaweza tukasema kwa misimu, tunaweza tukasema masuala labda ya uchaguzi. Lakini vile vile utakuja utakuta kwamba katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa tuna masuala ya uvuvi, tuna masuala ya madini na mambo mengine ambayo yanahusiana na mambo ya kilimo. Sasa lakini vile vile tukienda kwenye mtazamo mwingine, nadhani katika jamii ambayo inawezekana ile elimu ya kawaida ya kiutamaduni au mila bado zinaonekana ziko bado zinaendelea katika jamii husika, hususan ambazo zinazomtazama mtu mwenye ualbino kama sio sehemu ya jamii husika. Sasa nini ambacho kinafanyika? Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania kwa kushirikiana na serikali tuko katika mkakati madhubuti wa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni mwongozo ambacho kitawezesha kuulinda haki na ustawi wa watu wenye ualbino katika masuala ya afya, Elimu, ulinzi na usalama wao.
Mnaridhishwa na hatua zinazochukuliwa dhidi ya watu ambao wanafanya vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino?
Kwa upande wa kuridhika, hatua zinachukuliwa, lakini matokeo haturidhiki nayo. Kwa mfano, utakumbuka kwenye tukio la Asimwe juzi hapa tumeambiwa kwamba padri ambaye amehusika, ni swala liko mahakamani, ambaye anatuhumiwa kuhusika, na tuhuma zile zimekuwa ni za muda mrefu, na sasa hivi yuko polisi, yuko mahakamani.
Ambaye anatuhumiwa.
Lakini tunakuja kuambiwa kwenye vyombo vya habari, unafuatilia, inaonekana huyu aende akapimwe akili. Sasa wasiwasi wetu watu wenye ualbino kwamba kuna taratibu za kisheria ambazo hatuwezi tukazipinga, lakini tunajiuliza kwamba huyu mtu ambaye anayepimwa akili leo, tukio kalifanya siku kadhaa zilizopita, na kama leo ataonekana ana matatizo ya akili, inawezekana matatizo ya akili yametokana na yeye kuwekwa ndani. Kwa hiyo inawezekana ni katika namna ambayo inawezekana ikajaribu kuuficha ule ukweli ambao sisi tunauhitaji ili ule mzizi wa ukatili na mauaji kwa watu wenye ualbino uweze kuisha.
Sasa tukiachana hayo ambayo yako mahakamani, sasa mnatamani hatua zipi zichukuliwe ambazo zitakomesha kabisa, kwa sababu imekuwa ni kitendawili ambacho kimeshindwa kuteguliwa kwenye nchi yetu.
Mtangazaji.
Kama tulivyosema kwamba kuna wakati matukio yanakuwa mengi, yanatulia, hali inatulia, baadaye yanaibuka tena. Imekuwa ni hivyo hivyo kwenye historia ya nchi yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Tanzania ina sheria ambazo bado hazijafutwa, na tunaamini mkondo wa sheria ukichukua moja kwa moja kwamba yule anayeua auawe, na wale watu wangeuawa hadharani kwa sababu wameua wakauawa hadharani, wale wengine ambao wanaonekana kufanya, kwa sababu tunachoamini mpaka hivi sasa anayefanya sio mtu ambaye anayedhamiria kutekeleza lile tendo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo huyu anatumwa. Kwa hiyo akiona kama mwenzake ameuawa hadharani na yeye uhai anaupenda, hatoweza kuendelea kabisa. Lakini lingine ambalo tunahitaji ni kwamba serikali ina uwezo mkubwa wa kuchunguza. Chama cha watu wenye ualbino hakina dola, hakina ulinzi, hakina usalama. Kwa hiyo serikali tunatamani sana uchunguzi ungeweza kufanywa wa kina ili tuweze kupata mzizi wa tatizo. Sasa hivi inaonekana tunawakamata waliofanya, lakini bado hawa waliotuma, na kwa nini wametuma toka mwaka 2006 mpaka leo bado hawajaweza kupatikana. Hiko ni kilio kikubwa kwetu. Na kwa kilio hiki kinatufanya tusiwe na amani sisi wenyewe watu wenye ualbino, lakini hata jamii kutuamini.
Ndio.
Unaweza ukakuta baadhi ya watu wenye ualbino, mwenye nyumba na anaweza kukataa kuwapangisha kwa sababu anaamini kitakachotokea atadhurika.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mwenye ualbino anakosa jinsi ya kujitegemea. Lakini vile vile tunakwaza na kwenye ajira. Mwajiri anaweza asikuajiri kwa sababu ya namna moja au nyingine. Lakini vile vile kwenye kiuchumi, kwamba kutokana na kwamba tulio wengi hatuna elimu ya kutosha, kwa hiyo tunajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kijamii ambazo wakati mwingine zinatufanya tuweze kutoka. Inatupa wasiwasi mkubwa sana na amani yetu.
Naam, Abdillahi, tuangalie pia na maoni ambayo wametuandikia watazamaji wetu. Tulikuuliza kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii nini kifanyike kuwalinda na kukomesha vitendo vya mauaji kwa wenye ualbino. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook Boniface Steven ameandika kuna umuhimu wa ulinzi kuimarishwa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi ili kuepusha na adha inayowakabili. Godi David anasema sheria ziwe kali, wanaopatikana na hatia wanyongwe hadi kufa. Na kingine, hawa wanaomtishia sio majini, ni binadamu, tena tunaishi nao mitaani kwetu, tukiamua kuwakamata ni rahisi. Lakini pia anasema nashauri mamlaka husika zitoe onyo kali kwa wale wanaofanya vitendo hivi, na huyu mwalimu apewe ulinzi mkali. Na Zuhura anasema kwa msaada wa haraka apewe uhamisho, serikali na mamlaka na nguvu kubwa ya kukomesha uovu wa aina hii. Abdullahi, kuna kwenye jamii pia kuna watu ambao wengi tu hawapendezwi na vitendo vinavyofanywa na wachache.
Kweli kabisa.
Unaiona wapi nguvu sasa ya jamii yenyewe sasa, watu ambao ni nje ya jamii ya watu wenye ualbino katika kutoa mchango wao kwenye kuwalinda watu wenye ualbino?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi jamii, kwa sababu ndiko tulikotoka, ni watoto wao, ni marafiki zetu, Ni jamii ambayo tunayoishi nayo. Na hata ukiangalia mtazamo wa maoni mengi yanayotoka ni maoni ambayo yanaonekana kutafuta namna ambayo yatakayoweza kutulinda watu wenye ualbino. Walio wengi hawana mtazamo ambao unaoonekana. Lakini sasa unajiuliza kwa hawa ambao wana mtazamo potofu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tulikuwa tunaliona kwamba liwe zuri zaidi, huyu Irene, kitendo ambacho ameeleza mwenyewe ni kwamba ameweza kuvamiwa zaidi ya mara moja, lakini inawezekana huyu anayemvamia ni mtu huyu mmoja tu ambaye alihukumiwa miezi kadhaa, lakini huyo mtu amerudi kwenye jamii. Sheria zipo kwamba kama mtu anavunja amani kwenye jamii aondoke. Leo hii tunazungumza kwamba labda sisi tuhamishwe, ina maana kwamba utamhamisha Irene leo, si ndio? Lakini kesho kuna mwingine, na inawezekana Irene kwenye eneo ambalo anafanya kazi kama mtaalamu wa umma, aidha kapapenda au ndio kwao au ndio mtaalamu pekee kwenye eneo lile.
Amepapenda.
Sasa kama tunawahamisha wote tunawapeleka wapi?
Sawa sawa. Abdillahi, wewe sasa ndio kiongozi mkuu, kiongozi mkubwa kabisa kwenye chama hiki cha watu wenye ualbino katika nchi hii.
Ndio.
Unaiambia nini mamlaka tukihitimisha? Unaiambia nini mamlaka kuhusu ulinzi wenu?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama watu wenye ualbino nchini tunachokihitaji ndani ya jamii, hususan serikali, wadau na jamii inayotuzunguka, kuhakikisha kwamba kila mwenye ualbino alipo anatambulika, kwa maana huyu anaishi wapi, lakini vile vile kunakuwa na utaratibu ule wa ulinzi na usalama kwa watu wenye ualbino katika eneo husika. Napozungumzia watu wenye ualbino sizungumzii kama taifa pekee, lakini kama jamii ambayo inashughulikia haki ya ulinzi na usalama kwa mwananchi, na huyu mtu mwenye ualbino ni sehemu yake. Kwa hiyo serikali itengeneze mipango madhubuti. Sensa tayari tulishapata ya mwaka 2022 ambayo tunakadiria kuwa na watu wenye ualbino 71,000, sawa. Lakini nafikiri kiwango hiki ni kidogo sana kwenye kuhakikisha ulinzi na usalama. Kwa hiyo serikali ihakikishe kwamba tunapata ulinzi.
Ndio.
Lakini katika huu ulinzi ambao tunaozungumzia, katika kuelekea huko kuwezesha jamii kuweza kuifikisha elimu, yani chama cha watu wenye ualbino kiwezeshwe tuweze kufikisha elimu kwa jamii mpaka kule chini kabisa, kwamba mtu mwenye ualbino ni nani, ili kuondoa huo mtazamo hasi hata kwa jinsi ya kuweza kumshawishi.